Asante sana Lois. Serikali ya Japan imetoa ufadhili wa madarasa zaidi ya milioni 20 katika shule ya msingi ya Kabuka, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu. Balozi wa Japan nchini Okaniwa Ken amesema hii ni mojawapo ya ufadhili wa Kenya na Japan na itaendelea kusaidia sekta ya elimu kama njia mojawapo ya kuimarisha ushirikiano wa mataifa haya mawili. Mbunge John Kiragu alitoa shukurani kwa ufadhili huu huku akisema ufadhili huu utasaidia hasa wakati wanafunzi wanajitayarisha kujiunga na gredi ya 9.
Say much, but I want to thank.
About 120 companies already are based in Kenya to do their business. And we have other companies from Japan interested in coming in and investing in the country. But for that, in order to realize that, I think there's a need for a good business environment, good infrastructure, and also I think the support of the government of Kenya.
We must make sure that the bursary reaches to every child who needs it in the country, because there is no other game changer for our society than the education.